Ambako mji wa Mombasa unatambuliwa nchi nzima na hata ulimwenguni kote kwa pembe za ndovu ambazo zimesimamishwa barabarani, yani katikati mwa mji huo. Lakini mtazamaji, unafahamu pembe hizo zinamaanisha nini? Mwanahabari wetu John Juma basi alitaka kujua iwapo wakazi wa mji huo wana ufahamu wowote wa pembe hizo, lakini cha kushangaza zaidi ya asilimia 95 hapa wanachukulia tu kama ni pambo la kurembesha mji na mahali ambapo yani unaweza fika upige picha ili ujiwekee kumbukumbu zako kwamba pia wewe uliutembelea mji wa Mombasa. John Juma basi anakujia na wasifu wa kihistoria kuhusiana na pembe hizi za ndovu.
Mombasa si Mombasa pasi ya kuonekana kwa pembe za ndovu. Si ajabu kila anayezuru mji wa Mombasa kwa mara ya kwanza ni lazima apige picha katika maeneo haya ya pembeni. Lakini je, wanaoishi wanafahamu pembe hizi zina maana gani? Ziliwekwa kwa madhumuni gani kando na kutambulisha mji wa Mombasa?
Tangu ni mtoto mimi niliziona hapa zimewekwa, nikija hapa naziona zimewekwa,
Lakini hujajua ni kwa msingi gani?
Hasijui kwa sababu gani zimewekwa.
Umeziona tangu ukiwa mdogo.
Ah,
Je, umewahi kujua maana yazo?
sijajua.
Maana na umuhimu sijawahi jua, sababu mimi ni mkazi wa hapa na sijawahi shughulika.
Umewahi ulizia maana?
Kitu niliambiwa ni kwamba ziliwekwa kwa ajili ya kutambua mji wa Mombasa, kwa sababu zikionekana, mtu akiona dunia nzima anatambua kwamba hapa ni Mombasa.
Kwa mjibu wa wanahistoria, pembe hizi ziliwekwa mnamo mwaka 1952 wakati Malkia Elizabeth wa pili wa Uingereza alipozuru kisiwa cha Mombasa kati ya mwaka 1952 na 1959. Ziliwekwa kwa mpangilio wa kuunda herufi M ambayo ni ya kwanza katika jina Mombasa. Wakati huo biashara ya pembe za ndovu na pembe nyinginezo za thamani kutoka kwa wanyama wengine ilikolea sana kisiwani Mombasa na Afrika Mashariki kwa jumla. Ndiposa pembe zikawekwa kumtambulishia malkia kwamba amewasili katika kitovu cha biashara ya pembe.
Ilikuwa ni kama utambulisho ama kudhihirisha ama kusherekea siku ile ambayo Malkia wa Uingereza alikuja hapa Kenya na hasa hapa Mombasa.
Lakini huenda idara ya makavazi na turathi za kitaifa ikalaumiwa kwa kukosa kuweka hata bango lenye muktasari wa maelezo hayo muhimu kuhusu sababu ya kuwepo kwa pembe hizi, ili wageni wanaozuru na hata wakazi wasiojua wapate kufahamu.
Maanake ni gateway ya Afrika. Hiyo ndio kitu ni yenye najua kumaanisha huko Afrika.
Zinaashiria umoja, sababu hata ukiangalia vile zinavyokutana pale juu zinaashiria umoja wa watu ambao wanaishi hapa.
Eneo hili limegeuzwa kuwa pambo tu pa kupigia picha na mandhari ya kutambulisha Mombasa.
Ni kawaida ya watu kupiga picha hapa kwenye mapembeni.
Unafikiria kwa nini?
Inaashiria kuwa umefika Mombasa na kila mtu anataka kupiga picha hapa ili aonekane kuwa amefika Mombasa.
Inamaanisha Mombasa.
Tuangalie torati ama sanamu hizi zilizoko katika maeneo ya Mwembe Tayari. Ulafi unalaumiwa kuchochea wahalifu kuharibu na kuiba hata turathi zinazohifadhiwa kuwa kumbukumbu. Sanamu hizi zinaashiria wapiganaji walioshiriki vita vya ukombozi kutoka katika minyororo ya wakoloni. Aliyeibiwa fimbo yake akitambuliwa kwa jina la Kapombe, na bila shaka alisimamia Wamijikenda wote waliopiga vita hivyo. Swali hapa, je, fimbo ya Kapombe nani aliiba?
Biashara ya kununua scrap imefanya watu wengine wa vandalize, wameharibu yale masanamu. Kwa mfano, ukitizama kwa makini utaona kuna fimbo ya mmoja katika yale masanamu imeibwa, na ile imeibwa na watu ambao pengine wameenda kuuza ile fimbo kwa duni ya thamani, kwa sababu pengine ya matumizi, kwa mfano ya ulevi ama kwa sababu ya umaskini.
Pwani ya Kenya inajivunia asilimia 60 ya turathi zote zilizoko nchini Kenya. Mfano, miji ya kale, biashara ya watumwa, Vasco da Gama, Fort Jesus iliyo na zaidi ya miaka 400 na ilitumiwa na wapiganaji wa mataifa ya Ureno, Uingereza na Uarabu ni miongoni tu mwa turathi hizo. Swali la mwisho, je, vizazi vya Kenya vya kale na vya leo vinafahamu umuhimu katika torati za kitaifa? John Juma, KTN, Mombasa.